KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Eh bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media, mambo ndo kama hivyo ishaisha, mbwambwa na mbwambwa anakuambia nyota kali ishachukua kitu chao hicho hapo. Shabiki sugu vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Eh, anakuambia shabiki sugu wa MNR. Vipi kwanza? Mchezo umeonaje?
Mchezo umeenda vizuri, sema tu wachezaji wetu walikuwa hapo kwenye mtisho wa kupiga penalty.
Unaona hisi ni kitu gani ambacho kiliwaboa zaidi sana?
Bwana, kitu ambacho kiliwafanya madogo walishindwa kupiga penalty, walifanya kitu kama vile kwa uoga yani. Unajua walikuja kupiga mapenalty, wanakuja kuona goalkeeper Onana yupo kwenye mjengo pale. Kwa hiyo kiliwapa kitu ambacho hawawezi wakakifanya kitu cha penalty.
Wow, lakini pia waga mna mbwembwe sana, mambo nyingi sana. Hasa wewe, yani ulikuja na pirika pirika, yani shamra shamra nyingi sana, zote zimeisha. Hiyo inakuwa ni kwa nini unakuwa na shamra kabla hata ya mchezo?
Ya, unajua kitu nini mwanangu? Mimi sipendi sana kuboa kijiji chetu. Yaani hata watoto wakiwa wanacheza kwenye game hizi za mpira mpira, mimi nafagilia sana. Sana, na ndio maana mimi kwenye mazingira ya nakuwa mshabiki, sikati tamaa.
Wow, na vipi ligi hii hapa unatamani iendelee au ishie hapa?
Ili ligi bana, mimi natamani iendelee. Tena iendelee zaidi zaidi ya zaidi. Kwa sababu gani? Inatupa mtisho, ninazidi kutuelimisha sisi kuwa wana soka makambini.
Eh bana, huyu hapo ndo shabiki sugu anakuambia wa MNR, anakuambia hivyo. Sema nini? Ndio hivyo anakuambia matokeo ni matokeo tu. Hapa ni KASACO Media, nawapenda sana, tumemaliza kama hivi yani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.